Jina naitwa Beatha Desteli Mwanakatwe, ni mkazi wa kijiji cha Mpembe. Nimefurahi sana kwa ujio wa hawa wageni waliotufikia. Nimeridhika sana na maelezo yao na vile vile nimetanuka kiakili kwa sababu wameweza kutufumbua sisi vijana ambao tulikuwa hatuelewi. Maana kipindi cha nyuma tulikuwa hatujui kama kuna mikopo ya 10%. Lakini kwa sasa wamevyokuja kutufafanulia tumeelewa, na kwanza tulikuwa tunaogopa, tulikuwa tunajua kwamba saa ingine ukichukua 10% unafungwa, lakini kwa sababu wamekuja kutupa semina tumeelewa, tumejifunza na tumependa sana. Na sisi tuko tayari kujiunga vikundi na kwenda kuchukua 10%. Tupo tayari kabisa.
Kwa majina naitwa Stefano John Petro. Mimi ni mmoja wa wale wanufaika wa ile fedha ya halmashauri ya 10%. Mimi tuliungana kikundi tukawa watu watano ambao tumekuja kunufaika na hiyo fedha. Baada ya kuipata ile fedha, mimi nimenufaika nayo kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, nimenunua yale mahitaji yangu ambayo ninafanya biashara na mpaka saizi nimenufaika, napata faida kupitia ile fedha. Kwa hiyo sasa nawashauri hata vijana wenzangu wasilalamike, wasikae vijiweni, waje waombe, waje waonane na maafisa maendeleo, waje waandike barua za kuomba mikopo ili kusudi wapatiwe mikopo, waache kulalamika. Hizi fedha sio kwamba zinatolewa kwa makundi maalum, hapana. Zinatolewa kwa wote wale wenye uhitaji. Zinatolewa kwa vijana, pia zinatolewa kwa wanawake, pia na kwa wenye uhitaji maalum, wale wenye ulemavu.
Mimi kama kijana, mikopo ambayo inatolewa na Halmashauri ya Tanganyika imenisaidia kwa maana ya kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Kwa mfano, tuliunda kikundi hapa Mwese ambacho kinaitwa Vijana Maendeleo. Kile kikundi tulipatiwa milioni 6. Kwa kila kijana alipata 750,000.
Miradi ya umeme pamoja na miradi ya maji mazingira haya.
Lakini baada ya kupata ile mikopo tuligawana zile fedha kwa maana kila kijana 750,000, tukaanzisha biashara.
Lakini pamoja na yote hayo, tumekuwa tunazo changamoto ambazo zimekuwa zinatukumba ambazo zinahitaji marekebisho, na kimsingi tunaomba msaada kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Kwa mfano kama mimi nilikuwa nilianzisha biashara ya ufugaji wa kuku. Mpaka sasa hivi toka nilipopata ile fedha nimenunua kuku zisizopungua 50. Kwa mpaka sasa hivi nauza mayai, nauza kuku, lakini pia na mambo mengine ambayo naendesha kama kwenye familia yangu na familia yangu inakaa vizuri.
Kwenye mazingira yetu haya tuna mradi wa maji. Mradi wetu wa maji kwa muda mwingi umekuwa amekuwa akitafutwa muda mwingine hapatikani.
Kwa hiyo niwaombe sana vijana wajiunge kwenye vikundi ambavyo mtolea elimu leo ili nao waweze kuwa wanufaika hapo baadaye.
Kwa hiyo tunaomba
Tunaipongeza serikali yetu ya Mama Samia kwa sababu ya kutuwezesha kupitia mikopo, pia hata elimu kama mafunzo hivi, kwa sababu tumejua vitu vingi vile tulikuwa hatuvijui hapo mwanzo.
Fursa zipo, lakini fursa huwezi ukazipata tu ukiwa idle. Lazima cha kwanza muwe na grupu au kikundi cha watu. Kundi chochote kitachukua na shida hiyo ya kujiunga kwenye mfumo wa Nest, nitatoa hiyo huduma. Namba zangu zitapatikana, mimi mwenyewe nitakuwepo. Baada ya hapo mnaweza mkanifuata nikatoa elimu zaidi. Asante.